Global Exclusive.
Ndani ya nyumba leo tuko na Mchungaji Mashimo, na hivi karibuni ametrend sana katika upande wa mpira wa miguu hapa Tanzania. Alitabiri matokeo ya Yanga na akasema watafungwa kule Nigeria, lakini baadaye ikawa ndivyo sivyo. Tupo naye hapa, nataka kufahamu kile ambacho alikizungumza ni cha kweli, ni cha lini, lakini pia kumekuwa na mazungumzo mengi na mabishano mengi kati yake na Ally Kamwe. Na juzi nilikuwa pale katika makao makuu ya Yanga na Ali alimpigia na kumwambia kwamba yeye ni Malaika Gabriel, lakini mwishowe Mashimo alikata simu. Nataka kujua kwa nini alikata simu, kwa sababu katika moja ya interview zake alisema kwamba anafahamika mpaka mbinguni. Naitwa Irene Kilango, nyuma ya kamera ipo Esther Msofe. Karibu enjoy. Mashimo anatafakari kuwa Mungu. Nini tena? Mbona kama umesinzia ghafla hivi?
Nilikuwa na zoom mechi ya leo ya Simba na nini ile WYDAD, si WYDAD, watajua wenyewe.
Mida Casablanca.
Nilikuwa na zoom.
Nini umekiona huko?
Nilichokiona kwa mara ya kwanza Tanzania, kwa mara ya kwanza toka upata uhuru tunaenda nusu fainali.
Ndio ulichokiona.
Ndio nilichokiona.
Mungu amekuonyesha.
Yaani watake wasitake, Simba inaingia nusu fainali.
Wengi hawaamini kwa sababu wanaogopa kwa WYDAD Casablanca ni mkubwa, japokuwa mashabiki wa Simba wenyewe wanakuambia wanaweza kushinda, lakini kiwango cha imani sio kikubwa vile.
Ni imani kwa bahati mbaya sana Tanzania tuna timu za kipuuzi sana, hasa mashabiki. Timu zetu hazina shida, Yanga ina shida, Simba ina shida. Shida kwa mashabiki. Mashabiki wengi wa timu za mpira wa Tanzania ni wapumbavu sana.
Kwa nini?
Kwa sababu wanatakiwa wawe wazalendo. Yanga inapocheza na timu ya nje, mashabiki wa timu ya Simba wanapaswa wafanyaje? Waungane kuishabikia Yanga inayocheza nje. Na kama Simba inacheza timu ya nje na timu ya nje, mashabiki wa Yanga waungane na mashabiki wa nini wa Simba kushangilia, kuipa nguvu. Lakini kwenye nchi yetu hii ni upuuzi mwingi sana. Yaani ikija timu ya nje ya nchi ikacheza labda na Simba, mashabiki wa Yanga wanakuwa mashabiki wa timu gani? Timu ya nje. Ni upumbavu mkubwa sana huo. Na ukiangalia tena timu labda Simba au Yanga ikacheza na timu nyingine ya nje, mashabiki wa Simba wanakuwa mashabiki wa nini? Wa timu ya ile ya nje ya ugeni. Huu ni ujinga mkubwa sana. Na ndio maana nimejaribu sana kuwakemea kwenye hiyo engo. Lakini tuachilie mbali bila kupoteza muda. Leo
Ndani ya nyumba, karibu sana.
1 2 3.
Karibu sana ndani ya nyumba.
Asante sana.
Kwanza wengi wangependa kufahamu, kwa sababu upande wa michezo nadhani wengi hawakufahamu. Wangependa kufahamu Mchungaji Mashimo ni nani? Mchungaji Mashimo ameanza lini na mambo yake Injili? Lakini pia nini kilimsukuma ndani ya moyo wake, ama ni labda Mungu mwenyewe alikutumia ujumbe kwamba ingia ndani ya michezo, kuna watu wa michezo hawamfahamu Mungu, nenda nao.
Mimi ni mchungaji wa taifa Nabii Mikaya Komando Mashimo. Kwenye michezo nimeingia kwa lengo la kuleta nguvu ya Mungu ijulikane. Ili mpira wetu wa Tanzania wanapenda sana uchawi na ushirikina.
Unajua hilo?
Asilimia kubwa hakuna.
Kumbe.
Simba kuna wachawi, Yanga kuna wachawi, wanapenda sana ushirikina. Maana hili Mungu alinifunulia kabisa. Sasa mimi nipo ili kubadilisha formula ya kwamba pasipo uchawi ushindi inawezekana, pasipo uganga ushindi inawezekana.
Kwa hiyo Mungu akakuonyesha kwamba ndani ya hizi club kuna mambo mengine ambayo yanaendelea.
Ye tena mengi sana.
Lakini kwa nini mchezo wa Yanga na Rivers? Kwa nini usije miaka yote ukaja kwenye mchezo wa juu?
No, mimi niko muda mrefu. Mambo ya mpira sijaanza leo. Mambo ya mpira. Kwa mfano juzi kuna clip ambayo ilikuwa inasambaa na Haji Manara post, anasema kwamba nimewatabiria kufungwa na Rivers, si Rivers nini? Sio kweli.
Kwa nini sio kweli? Na hiyo clip ilisambaa kweli kweli.
Sijatabiri mimi. Hiyo clip walichokifanya, sasa mtanisaidia kimoja. Hiyo clip ni ya mwaka jana. Si hapa. Hii ndio hii hapa clip. Si kama utaona, kamera yako itaona. Tena ngoja niweke sauti kidogo. Ngoja niweke nini?
Sauti.
Basi hii hapa, hii ni ya kwanza, soma mwaka gani?
Simba pale Msimbazi na spika langu
1 year ago, yeah, mwaka jana.
1 years. Unaona nguo ambazo nimevaa hapa?
nikawaita watu wa Simba pale, jamani, nimeleta habari njema kwenu.
Unaona na mtende mtende, usi mnazi mnazi, unaona geti jekundu pale? Hapa ndipo nitoa unabii wa timu ya Simba na Yanga kufungwa.
Habari gani? Kwa habari ya mechi ya tarehe 25 wapi? Kigoma.
Esther, unapata hapo?
Tuambie mchungaji, mtamfunga nani?
Umetisha kweli.
Umenipa?
Mtamfunga Yanga.
Umeona hii? Sasa hawa wamekata hiki nizime kidogo.
Kazima kidogo. Yeah.
Inawezekana.
Sasa hawa walichokifanya ni maumivu ya siku ya tarehe 15. Tarehe 15 nilifanya tukio kubwa sana hapa Tanzania, ambao ni hili hapa, ambao nilitabiri Yanga kufungwa na Simba goli 2, alafu na kufa kwa mtu mmoja, shabiki wa Yanga. Hii hapa.
Hayo tena nakuotesha Nabii Mashimo.
Umeelewa? Umeona hizo klipu? Hii ndio iliyotangulia. Sasa baada ya Yanga kuona kwamba walikosa ushindi wa kuifunga Simba, wakaingia kwenye baadhi ya zile klipu za unabii za miaka iliyopita. Na mwaka jana niliwapekea barua Simba na Yanga, nikawaita waje wapi? Waje kwenye maombi. Ninaandaa, nimetoa barua.
Barua.
Sasa hapa ndio nimetumia milioni 3 kuandaa mkesha ule.
Shingapi?
Milioni 3.
Kabisa.
Kuandaa tu kwamba waje Simba na Yanga.
Basi viongozi, wachezaji.
Basi viongozi, mashabiki wajitokeze kwenye maombi. Watu Simba ikiwa cheza hapa tarehe 25 kama sikosei na timu ya TP Mazembe, alafu Yanga ikiwa cheza na Rivers wapi? Nigeria. Mwezi wa kama nikawaandalia na barua nikawatumia.
Ukawaandalie na maombi. Na milioni 3 zikatoka.
Na kazi milioni 3 za kwangu mwenyewe binafsi. Ili timu zetu tumechoka kuwa wasindikizaji, waje kwenye maombi. Hawakutokea.
Kwa milioni 3 kaenda bure.
Umeelewa? Haina shida, mimi nilifanya sehemu yangu. Baada ya kutokea ndipo nikasema kwamba Yanga imelaniwa, Simba imelaniwa.
Kwa nini sasa ukatoa laana wakati ni mtumishi wa Mungu?
Ni kwa sababu walikataa kutii sauti ya Bwana. Na hapo nikasema kwamba kwa sababu hawajatokea, Yanga atapigwa Nigeria na atapigwa Tanzania.
No.
Na ndio maana Simba alipigwa TP Mazembe na Yanga akapigwa. Unabii wangu ulitimia. Sijawahi toa unabii usitimie. Na sauti yangu ni sauti ya Mungu. Nikisema nimesema, hakuna hata mmoja wa kupinga.
Yanga mpaka sasa wamechukua hatua gani? Juzi nilikuwa kwenye press pale makao makuu ya Yanga na ulipigiwa simu na Ally Kamwe
Ndio.
Mchungaji, sadaka tutume kwa namba hii. Mimi nikwambia ni malaika Gabrieli. Wewe umesema hadi mbinguni unafahamika wewe. Gabrieli nipo hapa. Namba hii upokee kaka. Sasa mimi pekee. Yesu anafahamika mbinguni. Mwambie mimi Gabrieli malaika hapa. Unapokea kwa muamala huu kakata. Huu vipi mchungaji anakimbia malaika?
bwana.
Na nani?
Ally Kamwe.
Aha.
Lakini mwisho akakata wakati alikuwa anataka kutumia sadaka.
Sasa alipiga simu kwa namna, kwa mantiki ipi? Unavyopiga simu kwa mtu ambaye hakufahamu, jitambulishe, mimi ni fulani. Angesema ni huyu jamaa aliogopa. Unajua akisikia Mashimo, Mashimo ni jitu. Mimi ni jitu lenye maono. Sasa yeye alikosea. Kama kweli anaweza kustahimili sauti yangu, alipaswa apige simu na ajitambulishe. Bwana, mimi naitwa Ally Kamwe, ni msemaji wa Yanga, wale tulioshindwa na Simba. Angejitambulisha hivyo kwamba ni Ally Kamwe, ningemsikiliza.
Lakini alijitambulisha.
Sasa ametoka kihuni, halo? Mimi naitwa Malaika Gabriel. Sikujua ni yeye. Nimeweza kujua ni yeye sasa baada ya kufuata nini ile press yake.
Wewe kujua kabisa kama ni yeye.
Sasa subiri, mimi nampigia hapo najitambulisha.
Jamani, hapa anayepigiwa ni Ally Kamwe na anapigiwa na mchungaji Mashimo. Na Mashimo amekwambia anampigia na anajitambulisha. Ile leo simu inaenda sasa kwa Ally Kamwe. Weka loud hapo.
Na wewe ofisi wewe. Yeah.
Ally Kamwe kwenye simu hapo. Hapo kweli mambo Yanga. Mmewahi kuzungumza baada ya Ya.
Sijawahi. Hawezi kupiga simu yangu, anajua hii ni ya mwamba. Sasa ngoja nibadili namba simu. Baadaye kidogo ndio nipigie simu nyingine. Yangu Manara hawezi kupokea. Ali kama hawezi kupokea.
Kwa nini?
Kwa nini? Wanajua kwamba ni sasa namna gani. Mtoto kutoka ili mtoto apige simu ya baba. Na ndio nasemaje, hawa watoto wana shida. Hawa watoto wawili hawa. Watoto Manara Ali Kamwe wana tatizo. Hamuwezi kupingana na mpaka mafuta wa Bwana. Sauti yangu mimi ni kauli ya Mungu.
Kwa nini sasa usiende kama mtumishi ukasema nataka nizungumze na hao vijana, kijana wangu Ali Kamwe?
Hawawezi kuzungumza na mimi.
Kwa nini?
Ndio maana mimi sina yeye, sikia, mimi nishakuandika hapa barua.
Basi zungumza nao wewe.
Umepata vizuri?
Swali kama
Nimeshapiga hapa barua. Umeelewa? Nimeshapiga hapa barua. Sasa ile barua ambayo mimi nishakuwa kuwapelekea walishinda kuitii barua yangu. Barua. Mimi sio mnafiki. Nilipeka nini? Barua. Barua yangu hawakuipokea. Hawakuitikia.
wana mchezo Jumapili na leo Simba wana mchezo. Anza na mchezo wa leo.
Ndio sasa mchezo, ngoja kwanza. Mchezo wa leo nataka niutoe majibu hapa hapa. Sasa hapa change namba. Namba yangu atiko sasa sana pale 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 pale. Hawezi kupokea. Ni huyu jamaa ni mnafiki sana. Ndio maana utoto wake asiulete kwangu. Mmepata vizuri, mimi ni brand kuliko yeye, kuliko Haji Manara. Mmepata vizuri. Na ukizalau unabii na utoa mimi, hata timu ya Yanga haitakuwa na brand kuliko mimi.
No.
Lakini wakitii sauti yangu, wale ni brand. Wakitii unabii wangu, wale ni brand. Ngoja, nabadilisha namba simu kwanza.
Ali anasema unataka kwenda mjini kupitia wao.
Wana nini yako mpaka mjini hawa? Ngoja nimpigie kwa namba nyingine hapa atapokea. Kwa. So busy, wanajua moto. Kwa sababu wao wakipata neema kuongea
Wanahisi bado ni wewe wewe.
wanahisi ndio simu muda huo. Hawezi kupokea simu zangu hawa. Yaani kwa tu ndio maana hakutaka kujitambulisha. Angejitambulisha sema bana mchungaji Mashimo eh.
Ila alisema, maana mimi nilikuwepo pale. Alisema mchungaji Mashimo akasema anajulikana mpaka mbinguni.
Sawa.
Ngoja nitumie jina la Malaika Gabriel. Nimpigie Mashimo kama hatajua ni sauti yake.
Sasa malaika mimi akinipigia simu, mawasiliano yangu mimi na malaika Gabriel afahamu. Sio kama huyu.
Anapiga simu Malaika.
Maana malaika apigi simu, anapiga simu kama hii. Nayo simu ambayo ni connection kwenye ulimwengu wa roho. Sasa sasa nikasema huyu ni muhuni tu. Kwa wahuni siku zote hawawezi kujitambulisha kwa mtu ambaye anamkusudia. Ndio maana akaanza kwa maneno ambayo si stahili. Sasa nikwambia hivi, mimi niliwaagiza hivi kwenye press yangu. Ali Kamwe alileta shilingi 10,000. Na yule nani yule? Na huyo nani huyo Haji Manara watu shilingi 20,000 tu, 10,000 10,000 kila moja kwa mikono yake.
Hawajaleta?
Wakileta Jumapili watashinda. Hawajaleta, na kwambia hivi ndio mwisho wao wa mashindano.
No.
I'm telling you.
Wameshinda ujue ugenini.
Wameshinda wapi?
Wameshinda kule Nigeria mbili.
Sasa hapa huo mbili wanaoga 3 4 5 hapa.
Ana.
Sina kwambia wakaidi tu. Walivyocheza juzi juzi kata hapa ni sawa kama jamani pale kamwambia mheshimiwa Rais Mama Samia yule washinda hapa nataka alete milioni 20. Swali kaidi. Walivyokaidi, lakini kwa sababu mama aliwapenda na mama alitoa muhanga kuinua kuleta chachu kwenye mchezo nini? Kwenye mchezo wa mpira. Sasa mimi kwa kuamua tu iwe simple. Kuna dada moja kutoka Japan ndo akanitumia milioni 3. Mchungaji Mashimo choni chote tunaomba sana, mimi ni mwana Yanga. Dada moja anaitwa Lecho Nangwa.
Milioni 3.
Ni Mtanzania. Anaitwa Lecho, ni Mtanzania yuko Japan.
Za nini hizo milioni 3?
Nani? Akasema natuma hizi kwa ajili ya timu yangu Yanga. Na mchezo wa juzi kuna mtu mwingine anaitwa Waziri Gao. Alikuwa ni mwenyekiti watoto si Mwanza nini ile Toto Afrika Mwanza.
Mtoto
Huyo bwana sio Muislamu, lakini anaamini anachokifanya. Yule bwana akatuma fedha ya nani?
shinga.
Shilingi ngapi?
Yule bwana mara kwanza alinitumia milioni 1.5. Umeelewa? Akatuma tena, yani
Sasa hizo pesa unazifanyaga nini mchungaji Mashimo?
nazifanyaje? Sina zila. Wanataka nisifanyeje?
Yaani kwenye maombi yani.
Ha, mimi kazi yangu ni kuweka magoti namna hii. Sasa umeelewa, mimi sinapiga magoti hivi. Nanyanyua mikono kwa ajili ya timu zao zishinde. Kwa sadaka zile zile za kwao ninazinenea ili zisimame kuwa mbegu kwa ajili yao na ziwe kinga kwa ajili yao. Sasa baada ya kumaliza zile ibada ya kufanya pale, ile pesa naipangia matumizi. Hey, naenda kama kula bata na kula bata, kama tunatima na watu waenda kuwatembelea.
Wewe kula bata unakula bata?
Mimi nakula bata kweli kweli mwanangu. Nakula bata, kwani sina bata? Nakula bata. Na ndio maana leo nilikusudia jambo moja la msingi. Wakati Simba anashinda kule, mimi sasa naenda kula bata wapi? Naenda cheka tu kutulia. Leo nikaangalia tu mimi mchezo anapocheka kwa sababu nishamaliza huku. Na Jumapili nalipia tiketi watu 10. Umeelewa? 10 waende uwanjani akashuhudie magoli ndio watabiri.
Na utaenda?
Wasipende kufika 10. Mimi kafanyaje? Kwani kajibike? Sababu timu inacheza pale. Unajua Yanga ni timu yangu.
Timu yako eh?
Mimi ni mla Yanga. Lakini no, sio, ni maono.
Kwani unakuwa unaiombea timu yako mabaya?
Mungu akinifunulia mambo lazima niyaseme.
Sasa kwa nini kama maono yako mpaka upewe 10,000 ndio yawe mazuri?
No, hiyo ni sadaka ya wao, yani ya rehema. Kumbuka wamepotosha unabii wangu. Kilipu ya mwaka jana mwezi wa 4 kama wa leo wameitumia leo kana kwamba nitabiri mchezo huu wa Rivers.
Sasa hiyo 10,000 ukishapokea ya Haji, maana hapa hizi clip zitafikia ya Haji lakini pia ya Ally Kamwe. Hizo 10,000 unazifanyaje ili ziweze kuzaa matunda na Yanga
Sasa ninaelewa mimi. Yaani saini yangu mimi na wao ni ushindi tarehe 30. Na bahati mbaya wanacheza tarehe ambayo si ya kwao.
Do. Tarehe ya kwao ndio ikoje na tarehe ambayo
Tarehe 30 ni tarehe inayogawanyika,
Do.
ambayo hiyo ni tarehe ya Simba.
Kwa Yanga tarehe zao huwa hazigawanyiki.
Ikigawanyika tu anapigwa.
Tarehe 8 Machi, mbona tarehe 8 mbona haigawanyiki?
Na tarehe 8 wakanja wapi?
Haigawanyiki tarehe 8.
Tarehe 8 igawanyika icheza wapi?
Wacheza na Simba mwaka juzi kweli.
Wapi? Mwaka juzi mchezo mwaka juzi mchezo niliuzuia haukuchezeka.
Alifunga Morrison.
Mchezo ndio wamesema sasa jamani mchezo utachezeka, kwani walicheza siku ile tena?
Tarehe 8 Machi walicheza bwana, akafunga.
Walicheza wapi bwana?
Eti Esther uongo?
Walicheza ilikuwa tarehe 8 kaka tarehe 18, kwani uongo?
Esther, Morrison alifunga au kufunga? Walicheza bwana Mashimo.
Ni tarehe 8 ipi?
Nabii hapa amepotea.
Ah, mimi sikupotea. Walicheza ipi? Mimi sikupotea.
Kweli?
Ah, sio sikupotea. Kwa mimi ndio ufunuo wangu huu ambao nionao. Na ufunuo wangu huu ndio umeanza mwaka huu.
Umeanza mwaka huu. Safi. Basi neno la kuambia wananchi, kwa sababu wananchi wamekuwa wakitumia clip zako sana.
Tena naomba endelee kusambaza vizuri kabisa. Mmepata vizuri? Kwa sababu unajua sasa hivi wananchi wanasambaza ili wajipatie umaarufu kupitia kwangu mimi.
Yaani wao sio maarufu.
Wana umaarufu gani?
Umaarufu wanatoa kwa
Mimi ni brand. Kumbuka mimi najulikana mbinguni na duniani. Shetani mwenyewe anajua kwamba pale duniani kuna jembe la Kristo yuko pale. Sasa mimi ni brand. Ndio maana Manara kupost clip yangu ili anazungumziwe, Manara amepost Mashimo. Na ndio maana timu ya Yanga kama ingenipost kwenye, unajua kuna Yanga na kuna Manara na kuna nani Ally Kamwe. Hata wasio Yanga. Kuna kaunti ya Yanga yenyewe. Kama wangelipost picha yangu mle ndani, ile clip ya kupotosha, nilikuwa na ujumbe juu yao mkubwa kabisa. Lakini namna gani watu hawa kumbe wapo kinyume na watu hawa. Wanajua Yanga kwamba ni mtumishi wa Bwana kwa mafuta ya Bwana. Hii clip sio. Na clip hiyo ndio kama ukiona hapa wameziba, wameweka gazeti pale juu. Wameziba logo ya kituo cha television ambacho kio kinanioji.
Sasa leo Mashimo Simba anaingia dimbani, maana hii interview itakuwa iende haraka haraka, baadaye ipande, kwa sababu Simba wanaingia dimbani kule WYDAD Casablanca Morocco, na wanacheza na hao WYDAD Casablanca, na hapa walipata ushindi kama unakumbuka, goli moja lilifungwa la Baleke Jen.
Unaweza ukatabiri nini katika, ama Mungu amekufunulia nini? Maana ulipokuja hapa tu ukaniambia Simba wanashinda, lakini hatujafahamu wanashindaje, goli ngapi? Waarabu tunawajua vibe lao na mambo yao, hawezi kuwaathiri Simba
Acha mambo ya vibe, vibe ni la kwao. Mmepata vizuri. Hata shetani ana vibe na Mungu ana vibe kubwa zaidi. Jambo la msingi tu watii unabii ambao nimewaeleza kwamba ushindi kwa mara ya kwanza Tanzania inakwenda kuingia nusu finali.
na inamtoa bingwa.
Ninamtoa bingwa.
No.
Na baada ya swala hili Manchester, sijui timu gani, unajua sema mpira kuna Manchester, zile za Arsenal wataanza kuomba nini?
Arsenal na Man City
Kuomba game na Simba.
baada ya ushindi wa leo.
Baada ya ushindi wa leo.
No. Arsenal igame uombe kina Mdosa jamani.
Watakuwa wanakuja Tanzania kucheza mpira na Simba.
Arsenal hao
Watakuja hapa.
wacheza na Simba.
Na Simba hii ninakwambia kweli.
Manchester United, Manchester City,
Manchester
Chelsea. Chelsea atacheza.
anasema yani timu zote za kimataifa wataomba nafasi kucheza na timu ya Simba.
Chelsea kwa hali yake. Chelsea na Liverpool naona wakiwa katika nafasi za kwanza kabisa.
Remember? Na sasa nyonge nyonge zile. Kumbuka sasa timu zote za kimataifa wamechukua tiketi kule. Ina kuangalia. Sasa bahati nzuri sina msuguano na Simba wa kiimani.
Kwa nini? Yaani nataka kufahamu kwamba mbona Simba kama upo nao vizuri,
Hawajanibeza
wako na wewe,
na hawajai kunibeza. Nijapokuwa bado hawana shukrani. Tarehe 15 nimewatabia kumfunga Yanga magoli mawili.
kila wamekupotezea.
Hakuna hata mmoja asema mchungaji tunashukuru sana. Naona pia ni wanafiki. Nafiki fulani hivi.
Ahmed Ally, hii clip ikofikia huko Morocco.
Mmepata vizuri. Kweli hawajawahi. Watu wale msema sana mediali hata kusema hata mchungaji Mashimo tunashukuru sana kwa nabii wako.
Akirudi tamwambia.
Wanachofanya wanakimbilia waganga kienyeji. Nyinyi mimi ndiye mchungaji wa taifa. Nikitabiri nimetabiri. Na unabii wangu leo haujaanzia hapa. Sio tunakuanzia hapa asubuhi.
Mchungaji Mashimo, una simu? Naona simu ya ngapi? Ya 4.
Mimi ni bilionea. Mimi ni brandi. Umeelewa vizuri? Kwa uelewe tu. Leo nimetoa unabii huu mbele ya jamii. Unaona mvua inanyesha ya asubuhi?
Wapi huko tena?
Stand Mbezi. Umeona hiyo? Kwa hiyo hapa ndio stand pale nilikuwa natoa nini?
Hapa.
Unabii.
Naona kuna mwananchi yuko hapo na.
Naye yupo tamsikia naye aliyetausha ngumi.
Anataka kupigana nawe.
Kamwambia do tulia.
Tarehe 28 ya mwezi
Hii hapa unabii mwingine. Nabii zangu natoleaga mbele za watu.
wa 4 2023. Saa ngapi sasa mwenye saa? Mwenye saa saa ngapi sasa? Angalia basa yako. Na tuangalie na majira. Wewe unanisikiliza fuatilia. Wewe unanisikiliza fuatilia vizuri. Yes, saa ngapi blaza? Saa 1.
Asubuhi.
Asubuhi.
Kwako wapi kwani?
Stand Mbezi, stand pale.
Kwako wewe kabisa ulipokaa.
Kwangu tena. Kwangu mimi.
Sababu nataka kujua ni kutoka kwako mpaka Mbezi ni mbali.
Ah, sawa, mimi nina gari. Mimi ni brand, sikosi brand kosa gari.
Kwa hiyo kutoka kwako asubuhi saa 1 Mungu akakufunulia.
Nimetoka saa 10 nikaenda kwa alfajiri stendi na nikasema hatua ya kwanza nimepapa pasta hata natangaza tu kila ambacho kitatokea kule Cancer Black si wa idadi na watajua wenyewe kule. Unabii wangu sote watu nasema za watu.
Sasa hizi siku, kwa sababu Simba wameshasema wanashinda, na kama taifa tungetamani kwamba timu zote zishinde.
Sio timu zote. Yanga sio timu. Wasipojua thamani yangu wao sio timu.
Sasa
Wakijua thamani yangu wao ndio timu.
ndo hii video nitakuwa iwafikie ili waweze kufanya kile ambacho unakitamani wafanye.
Ndio tafikia. Wakinipa 20,000 tu. Umeelewa? Kwa sababu 20,000 tu huyo alikama atoa shilingi 10,000 na huyo ajimana shilingi kwa mikono yao wanatoboa.
Na wanazo uzuri. Leo ni wanazo.
Wanazo, hawana wale hela.
Naona?
Hawana hela mpaka akalialia ndio apate. Sasa mimi silili.
Leo tarehe 28 Aprili, Ijumaa leo saa 10 hapa. Kwa wana leo, wana kesho, wana Jumapili mpaka saa 9, saa 10 hivyo mpaka saa 11, saa 12 pale mpira unaanza, unabii utakuwa tayari kwa kuanza. Sasa hizi siku mbili ambazo wanazo wafanye nini?
Alafu nitoe onyo. Hamtakiwi kubeti.
Kina nani tena na beti?
Wote nao beti kwa sababu zamani niliamua kuacha kutabiri mapema. Kwa sababu gani? Watu kana wakimbia kubeti. Sasa mimi sio mtu wa kamari.
Umepata vizuri wa hilo swala. Narudia tena, mtu yoyote hupaswi kubeti.
Wafanye nini sasa muda huu kuanzia leo Ijumaa?
Mshangi walete shilingi 20,000.
Amna kingine?
Ali sitaki kingine. Alikabwe alete shilingi 10,000 na Haji Manara shilingi 10,000, hicho tu basi.
Mashabiki wa Yanga wakiamua kuleta, maana wanazo.
Sitaki mashabiki, nataka hao ambao huyo anajiita msemaji wao, afisa habari wa Yanga na huyo mhamasishaji wa Yanga. Nataka hawa tu, sio wasemaji, sio wa mashabiki. Nataka hawa. Hawa ndio watawafanya wakose ushindi. Wanikizalau tu, na kama atatuma kwa njia ya simu hela zao, watunze miamala. Miamala isio majina yao, majina ya watu wengine, hiyo sadaka siitambui.
Na utawarudishia kama ni wengine utazirudisha.
Mimi wanarusha sadaka wewe uelewi. Si unaona kama shabiki wangu hapa amekasirika hata kunipiga ngumi. Unajua kilichotokea leo asubuhi?
Kwa hiyo unarudisha sadaka zao.
Sasa ya nini sasa? Nachukua sadaka kulingana na maelekezo. Umeelewa? Sasa mimi nipeke wapi hiyo sadaka? Sio hapa.
Mashabiki wa Yanga, kama Simba inacheza leo, shangilieni nini? Shangilieni Simba. Na Yanga ikicheza Jumapili, mashabiki wa Simba shangilieni Yanga.
Che jamaa alipokasirika hiyo.
Tumeshamalizana. Kwa hiyo blaza, kuwa mzalendo.
Kala ndimu.
Nimeshamaliza, ole wako.
Gani sasa ambacho Mungu amekuelekeza kwa hizi siku mbili tatu ambazo umeingia kwenye michezo?
Sikiliza. Tunatakiwa Yanga wawe kimataifa, Simba wawe kimataifa.
Hiyo ndio unabii ambao Mungu amekupa.
Ndio wanaotakiwa hivyo. Tatizo ni kwamba wanadharau kwa utumishi wa Mungu. Maandiko yanasema hivi, waamini manabii wake ndivyo mtakavyodhibitika.
Ila Musa hata kwenye Biblia alikuwa anarudi kwa Mungu, hata kama watu wakimdharau Musa anarudi kwa Mungu, Mungu anamsaidia kwenye Biblia.
Wapi?
Au
Sasa sikiliza, kumdharau kipindi kile kwa kipindi cha sheria. Hiki ni kipindi cha neema. Sasa neema alionayo ya kufanya vizuri na neema alionayo Yanga na Simba imesababishwa na challenge ya nani? Ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa na mimi sitaki, na bado watu wa Yanga niliwaheshimu kwa sababu kufanya kwao vizuri, mmepata vizuri, walienda kwa nabii mkuu Mheshimiwa pale, waliendaga.
nani?
Ya, hao watu wa Yanga walienda pale kwa nabii mkuu Mheshimiwa Devi Arusha.
Kwa nabii nani?
Kuna mtu mmoja anaitwa Akili 5000 ndio alienda pale kuiwasilisha Yanga pale. Toka siku ile hajawahi kufungwa. Walivyonikela mimi hata juzi ile pale kwa Simba na Yanga, ndio hapo nilivyotamka matamko yangu ya kushindwa. Wakashindwa. Umepata vizuri, lakini wana tamko la thamani. Sasa wasitumie tamko la nabii mkuu kuwadharau watu wengine. Lazima waheshimu watumishi wengine.
Wewe na nabii mkuu mnaongea?
Nani?
Na kwa hiyo yeye
Nabii mkuu ni baba yangu. Na mimi nilishuhudia wakitamkiwa baraka na ushindi, natoka walivyotamkiwa ushindi wanafanya vizuri.
sasa nabii mkuu hajui kile ambacho labda wewe unaombea Yanga mabaya, hajakushauri labda uwaombee mazuri.
No, unajua baba ni baba upendo. Nabii mkuu sio level yangu mimi. Level yake hata sifikiri leo wala kesho. Umepata vizuri, sifikiri leo wala kesho. Yani ndio maana, yani unajua tunatofautiana. Yeye ni nabii mkuu. Kwa level yangu kumfikia yule nabii mkuu bado sana. Si miaka 100 ijayo.
Sasa kama nabii mkuu Jodevi amewaombea Yanga, wewe mbona unakuwa against him?
Hapana. Pamoja unajua kuna sheria. Mungu alitupa sheria za kuishi tufanikiwe. Sasa hizo sheria ukizivunja umevunja zote.
Kwa umevunja hadi zile za nabii.
No, sijavunja sheria au matamko ya nabii mkuu, sijavunja hata kidogo, na siwezi kuvunja. Yes, kwa mujibu wa yani ufunuo wa kwangu mimi, baada ya wao kuanza kunisimanga kunena vibaya. Sasa na mimi kwa ni mtumishi wa Mungu na mwana wa nabii pia ana neema kunena, na ndio nimesema hayo.
Mwisho kabisa, upo hapa ndani ya studio za Global TV. Ombi lako kwa uongozi wa Yanga, kwa sababu pale Yanga pia yupo rais wa Yanga Engineer Hersi Said, yupo makamu Arafat Haji, wapo kina Ali Kamwe ambaye ni afisa habari na watu wengine wengi. Sasa unaongea kama una karama ya kuongea na watu ambao labda wako against you na unataka wewe karibu na wewe, kwa sababu tunazungumza lugha ya upendo sisi watu wa mpira.
Mimi sina sababu hata wao kuwa karibu na mimi. Hiyo nini? Mangapi nimeshaambia wakashinda Yanga.
Mara ngapi Yanga nimewafanyia mkesha kuombea hapa? Mara ngapi?
Kwani unajitoa sana kwa ajili yao.
Umeelewa? Lakini sasa wao wanajitoa ufahamu kwamba hawajui kwamba Tanzania kuna mtu ambaye yupo kwa ajili yao. Na mimi ndiye ya mtu mmoja. Sasa Yanga wanasapotiwa na mashabiki wengine ambao wana mashabiki ndio wanakuwa branded. Kimya kwa nini support? Zaidi ya Roho Mtakatifu peke yake. Ndio maana brand yangu ni kubwa.
Kwa unataka pia wakusapoti.
Wanisupport nini? Sitaji pesa zao wala mali zao, na tatu watambue kwamba kumbe katika Mungu inawezekana. Ni hilo tu.
Kwa sababu walikuacha na Mungu amekushika.
Hey, walisali nikimbia walitawanyika watawa. Waulize Yanga walikuwa ni watumwa kwenye mechi za Simba na Yanga hapa Tanzania. Si mnakumbuka? Ndio mwaka jana tarehe 1 mwezi wa 4 ndio nikatoa unabii huko YouTube. Nikazungumza wazi kwa kuanzia leo nimevua vazi la aibu la Yanga kwa amevishwa vazi lisilofaa, vazi la kushindwa. Kuanzia leo nawavika vazi la ushindi, vazi la nuru. Na kuanzia siku zile walianza kufanya vizuri.
Na makombe wakachukua. Kumbe ni maneno yako.
Na makombe akachukua.
Kumbe ni maombi yako.
Waambie Yesu anajua. Ukitaka kujua issue nzuri tu simple. Mwaka jana mwezi wa 7 kama sikosei, walicheza kabla pale kwanza tarehe 1 walicheza uwanja wa Simba na Yanga wapi? Kwa Mkapa. Nikawaambia nani? Yanga. Kwamba pale kwa Mkapa mtashinda goli moja, mtamfunga Simba goli hili? Goli moja. Tena nimeenda na spika makao makuu ya Yanga. Nikatangaza siku ya kwanza, siku ya pili na siku ya mechi. Na spika langu pale. Nikaondoka. Nilivyoondoka wakacheza, walivyocheza wakashinda hilo moja. Baada ya kumtukuza Mungu, umeelewa? Mungu ambaye Mungu anayemtumikia, aliyeumba mbingu na nchi, wakaanza kumsifu nani? Mzee Mpili, kama mnakumbuka. Huyu Mzee Mpili, sisi tuna watu.
Wewe ndio umesimama.
Walivyosema maneno hayo sasa, nikachukua spika langu, nikaenda marudiano ilikuwa ni wapi? Mwezi wa 7 tarehe 25 ilikuwa ni wapi?
Kigoma.
Kigoma. Ndio nikawaambia kwa sasa leo sasa tuone Mungu wa kwangu na wa Mzee Mpili. Nani leo pa ushindi? Na nikamwambia kwamba sasa Yanga mnakwenda wapi? Kigoma. Mtapigwa, mtalia kama mbwa. Ndio ilianzia hapo. Na walipigwa na Mzee Mpili alipotea nyumbani kwake hakuonekana kule kule. Sasa kuna muda lazima tuelewe kwamba yamkini wanamwona Mashimo labda ni taila, mwenda wazimu, hajielewi, anatafuta kiki. Mimi sitafuti kiki bwana. Vitu vinaonekana. Maana ya kiki ni mtu ambaye anakopi au anaigiza, anaifanya ni mtu fulani. Mimi vinatokea.
Haya, ongea na wale watu wako ambao wanakuja kanisani, watu wako ambao wangependa kutafuta kwa simu, wanayanga wengine ambao wangependa kuzungumza na wewe, mashabiki wa Simba ambao wangependa kukushukuru kwa sababu umesema kwamba hawana tabia ya kukukumbuka, basi wakukumbuke kwa sababu Global TV inafika mbali. Hata huenda viongozi walioko kule Morocco kukupigia through WhatsApp na vitu vingine vingi. Labda uongee nao sasa.
Bahati nzuri namba za viongozi wote ninazo hapa, wa Yanga, wa Simba, na kiwango nabii wanaanza kuwatumia kwenye magrupu. Mimi na grupu langu nimeshatengeneza kale, naanza kuwatumia tu, wengine ni block.
Vizuri sana.
Nimepata vizuri. Hakuna leo kule siku hii.
Leo sasa.
Kwa siku ya leo mimi naitwa mchungaji wa taifa Nabii Mikaya Komando Mashimo. Nina mapendo makubwa sana na timu zangu zote, Simba na Yanga, kwa kuwa ni uzalendo. Umeelewa? Unajua Simba inapocheza na timu ya nje, mimi kama Yanga natakiwa nishangilie Simba sababu ni uzalendo hapo. Simba ikifanikiwa hapa nchi imefanikiwa. Yanga inapocheza na timu ya nje, kama mimi ni mwana Simba, natakiwa nishangilie nini? Nishangilie Simba. Sababu kinachofanyika kule ni kwa ajili ya sifa nini? Sifa ya nchi. Tunaporudi Simba Yanga ndani ya nchi, kila mtu anafanyaje? Anakaa na timu yake. Huo ndio ungwana. Kwa hiyo niwaambie viongozi wa timu zote, fanyeni kitu mwe unique. Timu zenu zinapocheza timu za nje, simameni kama Rais Mama Samia sasa hivi ameamua kusimama. Yanga akifanya vizuri milioni 5, Simba akifanya vizuri milioni 5, hana upendeleo. Na mashabiki wa Yanga na Simba lazima mjue thamani. Na mimi ni mchungaji wa taifa, sipaswi kuwa na ubaguzi wa timu. Inapokuja habari ya unabii lazima nitabiri. Lakini ila Yanga na Jumapili wasipata shilingi 10,000 hawa, Haji Manara na Likamwe, na waambeni hivi wataoga.
Shukrani sana kwa mahojiano na wewe.
Na mtaka kunipata namba ya simu ndio hiyo 0655223799.
Mtazamaji wa Global TV, naamini umeweza kufahamu mambo mengi kuhusiana na Mchungaji Mashimo.